Americans are delivering a catastrophic blow to NATO, to NATO, because one country that is a member of NATO is taking away the territory that rightfully belongs to a country that is also a member of NATO.
I think this benefits us.
Kwa Kiswahili kifupi kabisa, jamaa anasema Marekani ameiangamiza NATO. Yeye kama mwanachama wa NATO anaamua kuchukua kipande cha shamba cha mwanachama mwenzake wa NATO. Mwenzake akajibu kifupi, nadhani hiyo inatufaidisha sisi. Sasa mwingine anaweza akajiuliza inawafaidishaje Warusi? Ndiyo, si inawapa uhalali wa kuendelea kufanya wanachokifanya ndani ya Ukraine, kwa sababu zile kelele ambazo NATO alikuwa wanamwambia Putin, unaivamiaje nchi nyingine na kuilazimisha iishi unavyotaka wewe. Sasa ndicho Trump anachokifanya, yaani yale yale ambayo Putin alikuwa anahubiriwa, si ndo ambayo Marekani wanayafanya? Au kuna tofauti jamani? Unajua huku duniani hakunaga sheria, bali ni wakubwa wanaelewana dunia iendeshwe vipi. Hivyo lazima tuelewane. Hii dunia unaposikiaga sheria za kimataifa, hakunaga kitu kinachoitwa sheria za kimataifa. Kwanza tuulizane, tangia Trump ashupalie kuitaka Greenland, mbona tusikii United Nation wakipiga kelele? Yaani sisikii hata hiyo UN. UN itapigaje kelele wakati UN ndo Marekani mwenyewe? Yaani baada ya Marekani kupokea kijiti cha kuitawala dunia, si ndo akaianzisha UN? Au mjui hicho kitu? Yaani United Nation, Umoja wa Mataifa, hiyo sijui Umoja wa Mataifa ni mfumo. Yaani ukitaka kuelewa United Nation inavyofanya kazi, angalia wizara zetu zinavyofanya kazi hapa nchini. Manake mikoa yote ya Tanzania inasikiliza sheria zinazotungwa bungeni na kusambazwa kwenye wizara mbalimbali za nchi yetu. Wizara ya elimu imesemaje? Wizara ya ardhi imesemaje? Wizara ya sijui nini hivyo. Kwa hiyo United Nation, Umoja wa Mataifa hiyo na viwizara vyake inajiendesha hivi hivi. Yaani Marekani ichukulie kama vile unavyoona Dodoma na wizara zake. Kwa hiyo Marekani ndio Dodoma ya dunia na UN ndio hizo wizara. Yaani hebu tengeneza hiyo picha kwenye ubongo wako ndio utaielewa Marekani vizuri. Kwa hiyo UN haiwezi kumkemea Trump anachokisema. Ndugu zangu, dunia haina sheria, ila ni wakubwa wanaamua waiendeshe vipi hii dunia. Sasa mkubwa anavyokuwa mmoja, anaamua anavyotaka yeye. Anavyopata mshindani na huyo mshindani akamshinda, inabidi sasa huyu mkubwa aelewane na huyo mshindani wake namna watakavyoishi huku duniani. Dunia ilikuwa ya mkubwa mmoja, unipolar. Sasa wamekuwa wengi, multipolar. Lazima uelewe hicho kitu kwanza, dunia ilivyokuwa zamani. Sasa hapa kwenye multipolar ndipo wakubwa wanapoelewana sasa kwa kugawana mashamba ya dunia. Ndugu zangu, hebu tutengeneze hii picha kwenye vichwa vyetu. Kama vita ya Ukraine NATO angeshinda, hivi unafikiri kelele ya Greenland ingekuwepo? Kwa sababu kama Ukraine ingeishinda Urusi, Urusi isingekuwepo sasa hivi. Ungekuta kuna vinchi vidogo vidogo, yani St Petersburg ungekuta imesharudi kwa Sweden, Moscow ingekuwa sijui labda ni sehemu ya Ukraine. Yani ungekuta kuna vinchi kama vitano, sita, saba, 10, yani ungekuta ishakatwa katwa vipande. Hiyo ndio ilikuwa idea, kwa sababu Marekani haiwezi kuitawala hii dunia pasipo kuigawagawa vipande. Nimeshakufundisha, huwezi kutawala watu wengi pasipo kuwagawa vikundi vikundi vya watu na kuwapa sheria. Watu wakiwa wengi wakielewana, wanakupindua quick fast. Kwa lazima kwenye kichwa chako uweke picha kwamba kama vita ya Ukraine ingekwenda walivyotaka NATO, kelele za Greenland usingezipata. Kivipi? Kuna huu ujumbe ambao Trump ameutuma kwa waziri mkuu wa Norway akimlalamikia kwamba nyie mlininyima nishani ya Nobel, sasa ni lazima mtanipa Greenland. Unajua Nobel Peace Prize, hii nishani ya Nobel Wanaohusika kuiandaa na kuitoa ni Norway, wana kamati yao. Dunia watu si wamegawana gawana. Sasa Trump anakasirika eti kwa kutokupewa Nobel, kisa kama anavyosemaga, "I stopped the eight war." Naomba ni usome huu ujumbe wa Trump, unachekesha kidogo, yaani ni wa kitoto sana. Naomba kwanza ni usome. Dear Jonas, considering your country decided not to give me the Nobel Peace Prize for having stopped the eight wars plus, I no longer feel an obligation to think purely of peace, although it will always be predominant, but can now think about what is good and proper for the United States of America. Denmark cannot protect that land from Russia or China. And why do they have a right of ownership anyway? There are no written documents. It's only a boat landed there hundreds of years ago. But we had boats landing there also. I've done more for NATO than any other person since its founding. And now NATO should do something for the United States. The world is not secure unless we have complete and total control of Greenland. Thank you, President DJT, Donald J. Trump. Huu ujumbe mimi umenitisha sana. Umenitisha wapi? Hapa anaposema "I've done more for NATO." Unavyosema nime ifanyia NATO mengi, nime, hiyo ni kauli, ni wakati uliotimilika. Je, NATO haipo tena? Angetakiwa aseme labda "We have been doing more for NATO", lakini unavyosema "We have done more for NATO" ni kama vile NATO haipo tena, imekufa. Wanaojua Kiingereza hapo wa Kenya, that is a perfect tense, like it is done. It's like there is no more NATO. Does that mean, inamaanisha hivyo au sielewi? Kama vile NATO hakuna, yani hiyo ni kauli iliyotimilika, wakati uliotimilika. Yani angetumia labda wakati uliotimilika unaoendelea. Wanaojua lugha kidogo watanisaidia. Lakini msisitizo wa Trump ni kwamba kwanza Denmark haina hata madokumenti ya kumiliki hapo, ni liboti tu lilifika pale. Yani Trump anatafuta uhalali wa kuichukua Greenland kwa staili yoyote ile, kwamba hakuna uhalali wa Denmark kuimiliki. Sasa huu ujumbe ni Trump ameutuma kwa Norway kwamba nyie hamkunipa hiyo Nobel ya amani, hiyo nishani ya amani. Je, kama Trump hakupewa nishani ya amani ya Nobel kwa kusimamisha hizo vita nane zaidi kama alivyosema kwenye ujumbe wake, inampa uhalali wa kuanzisha vita ya kuichukua Greenland? Yaani tuunganishe doti, yani lazima tuwe na tuunganishe picha kwamba wewe bwana, kwa sababu ukupewa ile nishani ya Nobel ndio uanzishe vita ya kuitafuna NATO? That's the question you can ask yourself. Yaani ni swali unaweza ukajiuliza kama mtu una akili. Baada ya Trump hiyo story ya Trump kutuma huo ujumbe Norway kuvuja, kwa sababu ishavuja hiyo tayari, pamoja na ile tisho lake la kuongeza zile tariff, ushuru kwa bidhaa zinazopelekwa nchini kwake Marekani kutoka Ulaya. Kumbuka Ulaya walijibu kwa kuandaa ile, kwenye taarifa yangu ya jana nilisema dola 93 bilioni, ilikuwa sio dola, ilikuwa ni euro 93. Ukizipeleka kwenye dola ilikuwa ni bilioni 108. Nisaishe kidogo, kwenye taarifa yangu ya jana nilisema ni dola 93, ilikuwa sio dola, ni euro. Ukipeleka kwenye dola inakuwa bilioni 108. Sasa ilikuwa ni kama jibu, lakini kumbe Ulaya bado wana silaha kubwa zaidi ya hiyo, inaitwa trade bazooka nadhani. Sasa hii trade bazooka manake ni kuzuia biashara zote za Marekani ndani ya soko la Ulaya. Sasa hii trade bazooka ni hatari zaidi kwa sababu biashara zote za Ulaya, biashara zote za Marekani ndani ya Ulaya ni kubwa sana. Ni pesa, yani hiyo Hiyo inaweza ikaleta mtikisiko wa biashara hata wa uchumi wa dunia, yaani kuiblock Marekani moja kwa moja ndani ya soko la Ulaya, hiyo ni hatari zaidi, japokuwa wametoa kama hinting kwamba kama Trump ata escalate zaidi, tunaweza tukafika huko kwamba sisi sio wanyonge kama Trump anavyowaza. Hilo pia watu wa Ulaya wanalifikiria. Sasa kuna kingine kimetokea ambacho kinaunganishwa na ili vuguvugu la Trump kuitaka Greenland. Kuna kisiwa kinaitwa Diego Garcia. Nadhani hichi ni shaki ripotiji kwenye taarifa zangu. Hichi kisiwa ni cha Mauritius, lakini kinamilikiwa na Waingereza. Sasa kwa kumilikiwa na Waingereza, Wamarekani wakawa na haki ya kuweka military base zao pale, yani kufanya kama kituo cha kijeshi. Sasa eti Waingereza wanakirudisha hichi kisiwa kwa Mauritius. Imegongana na ili vuguvugu la Greenland. Lakini basically mchakato wa Uingereza kurudisha hivi visiwa kwa Mauritius ulianza muda mrefu. Sasa ni kama vile kama mchakato unakuja kukamilika leo hii wakati Trump anaitaka Greenland. Trump anapagana kwamba wao unakuaje, mnakuaje wapumbavu hivyo? Neno upumbavu limetumika. Ripoti hapa nikuwekee. Trump mwenyewe anawatukana Waingereza. Sema, shockingly, our brilliant NATO ally, the United Kingdom, is currently planning to give away the island of Diego Garcia. The site is of a vital US military base to Mauritius, and to do so for no reason whatsoever. The UK giving away extremely important land is an act of great stupidity. Upumbavu mkubwa sana. And is another in a very long line of national security reason why Greenland has to be acquired. Kwa hiyo Waingereza kurudisha kisiwa kwa Mauritius pia imemkasirisha Trump kwa sababu wao, kumbuka, Waingereza wataendelea kubaki pale kama kwa kukodisha, lakini sio kumiliki tena. Kumbuka kabla yao walikuwa wanapamiliki, yani kama lilikuwa ni koloni lao. Kwa hiyo walikuwa wanamiliki kama nchi yao. Sasa wanataka warudishe hii nchi, kipande cha nchi kwa wahusika ambao ni Mauritius, kitu ambacho kimemkasirisha Trump. Sijui inaeleweka. Kwa wanarudisha umiliki wa kipande cha nchi ya watu kwa wahusika, alafu wao watapanga. Kimemkasirisha Trump. Kwa nini? Kwa sababu Trump anataka wakimiliki, yani wawe wakoloni. Ndio maana nasema ndugu zangu, hii dunia wakubwa wameshagawana. Wewe unapanga vipi? Inatakiwa upamiliki kama kwako. Yaani si ukoloni, ni let's put that way. Inakuwa kama ukoloni, yani they've still colonizing. Sasa inabidi itoke kwenye ukoloni ile wamepanga. Hicho kitu Trump amekasirika, ndio maana akawatukana Waingereza. Great stupidity, ni upumbavu mkubwa. Kwa kinachoendelea ndani ya NATO ni kama vita ya wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kama hamuelewani kwenye mambo yenu, si mnagombana. Urusi wamemaliza kwa kusemaje? Kuna mimi namuitaga Mwijaku wa Urusi, Medvedev, kwa sababu yeye ndo mzee wa kuwajibu jambo lolote ambalo magharibi watakuwa wanaliongea. Medvedev amejibu kwa kusema make America great again, yani MAGA, kuifanya Marekani kuwa kubwa tena ni sawasawa na kuifanya Denmark kuwa ndogo, make Denmark small again, na pia ni sawasawa na kuifanya Ulaya kuwa maskini tena, make Europe poor again. Has this idea finally sunk in? Na hili liwaingie kwenye akili zenu. Kwa hiyo tafsiri ya make America great again maana yake ni ifanye Denmark kuwa ndogo tena, make Denmark small again, na pia ifanye Ulaya kuwa maskini tena, make Europe poor again. Na hiyo iwakae kwenye akili zenu nyie watu wa Ulaya. Bonge moja la kama ni wazee wa pwani la mpasho, sijui nisemeje, yani ni dhihaka kubwa sana ambayo Medvedev amewapa watu wa Ulaya, na ni ukweli, ili Marekani iwe Marekani inavyotaka lazima iitafune Ulaya. Hakuna ujanja, yani hawana plan B. Na Marekani anakuja na mawazo ya kuitafuna Ulaya baada ya dili zake za kuipasua Urusi kufeli. Ndugu zangu, kama Urusi ingepasuliwa, Ilikuwa ndio nishati ya kuiua China. Kumbuka China huwezi kuivamia kwa sababu China ni kiuchumi. Sasa China unaiuaje? Kwa kutafuta nishati za bei rahisi ya Urusi. Ukipata nishati ya bei, yani ukicontrol nishati ya Urusi utatengeneza industrial powerhouse hapa Ulaya ambayo itaua bidhaa za Kichina. Hiyo ndio ilikuwa idea. Lakini kama Marekani na chawa wake wameshindwa kuipasua Urusi, inabidi wagawane hasara. Wanagawanaje hasara? Kama alivyosema Trump, wamewekeza zaidi NATO, inabidi NATO ife, lakini hawawezi kuondoka hivi hivi, inabidi wapewe Greenland kufidia hasara walizoziwekeza kwenye NATO. NATO ishakufa, hutaki kuamini? Subiria siku ya maziko yake ndio utaamini. Tuelimike, tusiwe wasomi.